Ni matumaini yangu umzima afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pamoja nami studioni kwa muda huu ni
Mimi ni Elias Msuya.
Elias Msuya, ni mmoja wa waandishi wa gazeti la Mwananchi. Yeye atakupa dondoo ya magazeti matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Bwana Msuya, tuambie umemwandalia nini msomaji leo, ukianza na gazeti la Mwananchi.
Habari tulizonazo katika gazeti la Mwananchi ni pamoja na bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, na katika habari hiyo tumeweka vipaumbele katika wizara hiyo ikiwa pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa ambayo imetengewa shilingi trilioni 1.5. Vile vile kipaumbele kingine kimewekwa kwenye ununuzi wa ndege. Pata gazeti la Mwananchi usome kwa undani habari hiyo. Vile vile tunayo habari kuhusu meya wa Ubungo Jacob ambaye juzi alieleza kuvamiwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni wanajeshi, na vile vile ameendelea kupata misukosuko. Kwa hiyo pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo. Tunayo pia habari kutoka Tanga inayosema watu watatu wanashikiliwa kwa kujihusisha au kwa kuhamasisha maandamano ya Aprili 26. Katika gazeti la Thecitizen tunayo pia habari kuhusu bajeti katika wizara hiyo ya ujenzi, ambapo tunaambiwa bajeti hiyo sasa imepungua kwa shilingi bilioni 300 ukilinganisha na bajeti ya mwaka 2016-17. Habari ya pili tulionayo katika gazeti la Thecitizen ni inamhusu video queen Agnes Gerard maarufu kama Masogange ambaye alisafirishwa kuelekea Mbeya kwa ajili ya mazishi. Gazeti la Thecitizen litakupa kwa kina mazishi hayo yalivyotokea. Vile vile tunayo habari kuhusu Rais John Magufuli ambaye alikuwa mjini Dodoma akizindua tawi la benki ya NMB, na amesisitiza kwamba wafanyakazi wa mifuko ya jamii hawataathirika na kupoteza kazi zao baada ya mifuko hiyo kuunganishwa. Vile vile katika michezo tunalo gazeti la Mwanaspoti, na habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusu mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambayo inakaribia. Wakati mechi hiyo ikikaribia, Kichuya ametuma salamu Yanga. Pata gazeti la Mwanaspoti upate uchambuzi wa kina. Vile vile Yanga amefanya kweli kwa kuchukua mashine matata. Pata gazeti hilo linaelezea habari hiyo kwa makini. Kwa habari hizi pamoja na nyingi nyinginezo zilizopo katika magazeti yetu, tafadhali jipatie magazeti hayo uzisome kwa kina. Asante.
Asante sana Bwana Msuya kwa muda wako.
Asante.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Pia mtazamaji, usisahau klabu bingwa Ulaya inaendelea kutimua vumbi hii leo, hatua nusu finali kati ya majogoo Liverpool ambao watakuwa wakikipiga na AS Roma katika uwanja wa Anfield. Jina langu ni Alex Malanga, asanteni na asubuhi njema.